Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Sheikh Ramadhan Omar, mdiri wa madrasa Intisari Islamia hapa Jamia Bungoma, Bungoma County. Leo nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutufikisha siku ya leo. Siku ya leo tuko na sherehe ya watoto kufunga madrasa. Hii ni sherehe ambayo inafanyika kila mwaka, kila unapokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili sasa watoto waweze kutekeleza fungo hilo la Ramadhan wakiwa nyumbani, na pia ndo mwezi ambao nidhamu ya madrasa zote huwa tunabadilisha. Mtoto alikuwa darasa lingine, Ramadhani ikiisha, tukifungua anaenda darasa lingine, na vile vile ndo sherehe ambayo tunawapa tuzo wale waliofanya vizuri kwenye mitihani yao, kwenye masomo yao, tunawapa tuzo kuwapa moyo, ili sasa mwakani wafanye bidii zaidi, na wale walianguka nao vile vile wanapoona wenzao wanapata zawadi, nao pia watafanya bidii zaidi ili kufaulu mitihani yao. Alafu mwisho ni kwamba mwisho ni sherehe ambayo vile vile wazazi wanakuja kuona maendeleo ya watoto wao, kazi wanaofanya madrasa, masomo ambayo wanaosoma, je, wana succeed ama wa succeed? Sasa ndo lengo la sherehe ya leo, na himizo langu ni kwamba hawa watoto kwa sasa ni likizo kubwa kwa shule, hawaendi, ila tumechukua fursa hii kuelimisha watoto namna watakavyokaa nyumbani kwa nia, wakae kwa adabu, wawe chini ya amri ya wazazi wao, wasaidie wazazi wao kazi za nyumbani, hasa wakati huu kule mashambani ni wakati wa kupanda, wasaidie wazazi wao kazi hizo. Na pia tunahimiza wazazi pia wahakikishe kwamba watoto hawa wako mikononi mwao, wasiwachilie tu ovyo ovyo wakawa wanazunguka zunguka. Na nafikiria ni hayo tu, na Mungu atubarikie zote. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran. Hapo sasa utaongezea.
Insha Allah vile vile tunashukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi Waislamu karibu ulimwengu mzima, kwa kuwa mbele yao wameona kuna nuru ambayo inakuja, na nuru hiyo ndio mwezi mtukufu ambao Waislamu wote hujumuika katika kutekeleza amri katika nguzo tano za Kiislamu ya kufunga saumu. Kwa hivyo mwezi huu uko mbele yetu, na ndio sababu tukasema kwamba kwa sababu pia wale ambao wanafundisha ni mashehe na ni walimu, kwa sababu pia utafuta riziki yao ya kukula chakula, ndio sababu inabidi wapatie watoto fursa kidogo enda pumzike. Wamesoma Kizungu, wamesoma Kiarabu, sasa akili ipate kutulia, akili itulie wakikuwa pale nyumbani pale. Na mara nyingi sana mtoto anapozaliwa huwa ni mtoto wa mzazi, si mtoto wa mwalimu wa shule wala si mtoto wa mwalimu wa madrasa, mbali mzazi mwenyewe achukue majukumu la kumlea, kwa sababu unapozaa mtoto lazima umfundishe kitu cha tarbia. Sisi walimu na maimamu tunafundisha mtoto kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuheshimu wazazi, na mdogo kumheshimu mkubwa na mkubwa mheshimu mdogo. Na hizi ndio adabu ambayo kwamba tumepatia watoto watakapokuwa pale nyumbani ipatikane heshima. Tumefundisha watoto wasipigane, waheshimiane. Hii ni taratibu ambayo kwamba tumefundisha mtoto somo ambalo kwamba linaitwa somo la akhlaq. Akhlaq ni mambo ya tabia mzuri, ndio ambayo kwamba sisi tumefundisha watoto wetu. Kwa hivyo vile tumewafundisha hivyo hivyo, wasije nyumbani tena wazazi wakaanza kuwapatia tena tabia zingine ambazo kwamba ziko kinyume na yale ambayo tumewafundisha. Vile vile pia wazazi wakae na watoto wao, wakiona kwamba wanaposwali ashike mtoto wake waswali naye pamoja. Hii ndio wasia ambayo kama tunapatia kwa wazazi vile vile pia, haswa tena kina mama ambaye mnakaa nyumbani, mchunge watoto. Watoto mabinti tumewatoa madrasani hawana mimba. Tunataka wakirudi tutakapofungua madrasa wawe watoto vile vile wasiwe na mimba. Hii ndio wasia ambayo kwamba kama sisi walimu madrasa ambayo zimejiungana pamoja katika Bungoma, Madrasa Nurul Huda ambayo inaongozwa na Sheikh Isa Mufti Mundir, Madrasa Nurul Huda, na vile vile pia Sheikh Ramadhani Lucheo ambaye kwamba ni mundir hapa Jamia Mosque Madrasa Intiswari. Vile vile pia tunatoa wasia wetu kwa wazazi wote ya kwamba muweni tayari kusponsor, Kusaidia mambo ya dini, msitake vitu vya bure. Hawa walimu wanatoka kutoka asubuhi mpaka mchana na keti na wanafunzi hapa hivi. Mwanafunzi anakuja mchafu, hana nguo mzuri, mwalimu ndiye anayempanguza, anamwangalia, kisha mzazi hachukui jukumu la kumtunuza yule mwalimu kupata zawadi. Kwa hivyo tutatangaza wazazi ambao kwa mtakayosikia leo hii katika ulimwengu mzima, tafuteni Madrasatu Nurul Huda iko wapi, Madrasatul Intiswari iko wapi, mtuleteni madawati. Vile vile pia kama kuna sponsor, leteni uniform nzuri, material, tushonee watoto wetu uniform inshallah. Tunawatakieni Ramadhani ambayo inakuja yenye afya na siha, na Mungu atufungulie njia ya riziki inshallah, ili tunapofunga tusiwe watu kulalamika na kulalamika. Na tunaombea serikali yetu inshallah. Vile vile pia tunaomba tunapokwenda wakati huu wa kura, muhimizeni watoto wenyu wasiingie ndani ya grupu ya watu wa kupiga kura. Kura ni ya watu ambao watafuta kazi. Mtoto wako akae nyumbani kwako ukimwangalia mwenyewe. Wadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadhi Issa Ambwere Hamis, Mufti hapa Bungoma. Mashaallah, barakallahu fikum.